Talanta hung'aa popote. Msemo huu unatiliwa uzito baada ya wachezaji wawili wa kandanda Moses Gitau na Mark Nthiwa kuwapiku zaidi ya waniaji 2000 wa shindano la kusaka talanta iliyodhaminiwa na kampuni ya Betway. Umahiri wao ulinivutia na kunifanya niwatembelee ili nipate kujua chachu yao iliyopelekea wao kujitosa katika ulingo wa spoti japo ni vijana wadogo. Kama ilivyo ada, kila mtu ana safari yake. Mark Nthiwa ambaye ana umri wa miaka 20 alianza kucheza kandanda mwaka 2006 akiwa katika shule ya msingi. Talanta yake iligunduliwa katika uwanja wa Kimbo eneo la Githurai ambapo alipata fursa ya kuchezea timu ya kandanda mtaani humo. Hata hivyo alipitia changamoto nyingi, mojawapo ikiwa umaskini, suala ambalo lilipelekea yeye kukata tamaa.
Ball nilianza kucheza nikiwa na miaka 13. Nilikuwa hiyo time nilikuwa class 6. Hiyo ni mwaka 20 206 hapo, 206 ndio nilianza kucheza ball na nilianzia hii grao hapa Githurai Kimbo. Hiyo time yenye niliacha ball ndio story ya Betway Talent Search ilitokea. Kutokea nikaamua kwenda tu pale kutry out juu Coach Kimanzi alikuwa pale. So mi nilikuwa naenda pale tu ndio ni train na Coach Kimanzi. Unfortunately, kumbe ilikuwa ni bahati yangu hiyo, nikachaguliwa kuingia hiyo last 16 kwa camp.
Lakini aliamua kujaribu bahati yake katika shindano ya kusaka talanta ya Betway. Shindano hilo hata hivyo liliwavutia wachezaji wadogo 2000 kote nchini. Hatma ilichukua mkondo mpya pale yeye na mwenzake Moses Gitau kuibuka kidedea. Upande wake Moses Gitau mwenye umri wa miaka 22 anayesakata soka katika kikosi cha vijana wadogo ya Spaki alibubujikwa na machozi akikosa kuamini kuwa ametajwa mshindi. Aidha alishukuru Rabana na wazazi kwa kumtia moyo ili atimize ndoto za kuwa mchezaji kandanda hodari nchini.
Ni kama bahati kwangu, kama Mungu. Sasa kufika pale niko ni Mungu tu. Tarehe 15 ndo ilikuwa nafaa nikuje Goan kufanya trials za kwanza za Betway, lakini mimi sikuwa na fare hiyo siku. But nashukuru sana Betway ikanipatia na second chance. Top 16 tukafanya trials hivyo hivyo, tuka perform, kila mtu alitoa the best. Makocha wa West Ham wakaja na wakatuangalia wote mpaka dakika mwisho nikachaguliwa. Kusema ukweli I was happy sana, sikuamini.
Kocha wa Mathare United Francis Kimanzi alishukuru shirika la Betway kwa kuendeleza mradi huo wa kutoa nafasi kwa vijana ili watambue talanta zao. Aidha alisema mazoezi hayo yatasaidia vijana wengi kukuza talanta zao za kandanda na kucheza katika vilabu vikubwa nchini na duniani.
Hii talent search imekuja imesaidia sana. In fact, kwa hii mwaka ama kutoka last year, hii ni ile good news imekuwa kwa Kenya ama kwa community yetu hasa hapa Githurai. Hii ni the best news among the best news ile tumepata. Kwa tumepata kijana exposure hakuna, so imekuja ku expose, imekuwa poa sana. Hii ni blessing in disguise, ni baraka imejificha ndani. So Betway amekuja kutu, ni vibaraka kwetu.
Kwa sasa wawili hao wanafanya mazoezi na klabu ya ligi kuu nchini ya Mathare United.
Ni miezi miwili iliyopita na ilikuwa kama ndoto kwa Mark Nthiwa na Moses Gitau walipotajwa kuwa washindi wa Super Betway Talent Search. Lakini sasa inaonekana kuwa ndoto zao zitatimia watakaposafiri kuelekea West Ham, Uingereza ili kupata fursa ya kutangamana na wanaspoti mashuhuri. Mariam Mjahid, KUTV.